Na mtazamaji wa NRH Digital, hapa ninaye mgeni katika chaneli yetu hii hapa, na atakwenda kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na yeye ni nani. Labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, unaitwa nani na nafasi yako ni ipi?
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Sarikoki, ni mfanyakazi katika hospitali ya rufaa ya Nkinga iliyoko mkoani Tabora, na kwa cheo changu mimi ni muuguzi. Taaluma yangu mimi ni muuguzi, na cheo changu katika hospitali ya rufaa ya Nkinga ni mratibu wa huduma ya mama na mtoto. Na pia mimi ni mwanachama wa chama cha TUGHE. Chama cha TUGHE. Na pia mimi ni katibu wa kamati za wanawake TUGHE Taifa katika chama changu cha TUGHE. Hiki chama cha TUGHE ni chama kinacho tunajua katika kwa wafanyakazi kuna vyama mbalimbali vya wafanyakazi, lakini mimi niko nahusika katika chama cha TUGHE na ninahusika na shughulika sana na kamati za wanawake. Hizi kamati za wanawake,
Labda kwa mtu ambaye anatazama mara ya kwanza, TUGHE, yani chama cha TUGHE ni chama kinahusisha watu wa aina gani, au hebu tufafanulie kidogo hapo.
chama cha TUGHE ni chama kinachohusisha watu wa afya. Yaani watu, ninaposema watu wa afya kwa ujumla, ninamaanisha madaktari, wa famasia, wauguzi, wafanyakazi wa maabara, wafanyakazi wa meno, wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika huduma za afya. Na pia ikiwepo na mahakama, na wenyewe wana follow kwenye TUGHE. Nikija kusema mambo haya ya DAWASCO, haya mambo ya wanaoshirika na mambo ya TUWASA, wanahusika pia na nini, na wako wana follow under TUGHE, pamoja na mahakama pia ina follow under TUGHE. Nasema TUGHE ni chama cha wafanyakazi na serikali.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo pia kuna wafanyakazi serikali yote, ninaposema hata Wizara ya Afya iko chini ya chama cha TUGHE.
Wafanyakazi wa sekta binafsi na sekta za kiserikali, si ndio?
Ndiyo, yani unaposema ili mradi tu wana follow kwenye hii afya. Wao kuna serikali, kuna sekta binafsi, kuna mashirika ya haya kama mashirika tunaposema kwa mfano hata hapa Nkinga tunaona ni shirika linalo la FBO. Kwa hiyo wafanyakazi wake wote hapa pia ni wanachama wa TUGHE.
Sawa, tuzungumzie swala zima la upande wa wanawake, ikiwa tunaelekea siku ya kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi Machi. Ninyi kama watu wa TUGHE, umesema wewe ni katibu wa kamati za wanawake TUGHE taifa, na hii leo ni siku ambayo tunaelekea kesho kilele cha wanawake. Mnafanyaje kazi katika kuwasaidia wanawake kwenye swala zima kwenye kamati zenu hizo za TUGHE, yani kamati za TUGHE hizo za wanawake zinafanyaje kazi?
Ndugu mtangazaji, nitarudi nyuma kidogo ili niweze kukupa ufafanuzi ama uelewa kidogo wa kwa nini iliwekwa siku ya wanawake duniani. Hii siku ya wanawake duniani ilianzishwa na wanawake kupitia changamoto ambazo walizokuwa wakizipitia, ikiwa ni katika familia zao, mahala pa kazi. Wanawake walikuwa haki zao zilikuwa hazitambuliki, haki zao zilikuwa hazieleweki. Kwa wanawake wakajikusanya kama kundi, wakasema sasa sisi hebu tujikusanye, tukiuchanga mawazo yetu, tukichangia mawazo yetu, tuka adresi shida, tutapata mahali pa kwenda kuadresi hizi shida zetu ambazo zinatufesi kutoka nyumbani mpaka mahala pa kazi. Kwa hiyo wakaunda group wanawake fulani, wakajikusanya, wakawa wanatatua matatizo yao kwa vikundi, kwa vikundi, kwa vikundi. Ili swala lilipoonekana kwamba sasa linaonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika, kuna watu ambao wale waajiri, tuseme waajiri, wakaona kwamba wafanyakazi wanawake mahala pa kazi Tunaona sasa mbona changamoto zao sasa zinaendelea kupungua. Kumbuka ndugu mwandishi wa habari, hizi changamoto zinaanzia kutoka majumbani mpaka mahala pa kazi. Kwa hiyo ndio ikapelekea kwamba iundwe hii siku hii inayoitwa siku ya wanawake duniani. Sasa baada ya kuundwa hii siku, wakafikiri kwamba hii siku sasa tutaifanya vipi ama tutaiweka vipi ili iweze kutangazika na ili wafanyakazi wanawake wote waweze kukutanika kwa pamoja kufanya kile ambacho kimekusudiwa ama wanawake walikusudia baada ya kukaa pamoja wakawaza. Ikafikirika kwamba iwepo tarehe maalum na siku maalum ambapo ile tarehe ilionekana kwamba iwe tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka. Lakini baada ya miaka fulani ambayo sikumbuki vizuri, huwa inaadhimishwa kitaifa. Lakini hiyo siku sasa, huu mwezi wa 3, maadhimisho huwa yanaanzia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 8, ile siku ya kilele kabisa ya siku hii ambayo tunaenda kumalizia na sherehe fulani fulani mbali za kujipongeza. Maana kuanzia ile tarehe 1 tunaanza kufanya matendo ya huruma. Maana hii siku wanawake walivyokaa hawakukaa tu wakawaza tu zile changamoto zao tu, bali waliwaza na wale wanawake wenzao wakiwa majumbani wanavyoweza kupata shida wanazokutana nazo, na pia wanawake wenzao, baadhi ya wanawake wanapokuwa mahala pa kazi, zile shida wanazokutana nazo. Kwa hiyo akawaza sasa, pamoja na hizo kwamba ndio wataziaddress ama watazitatua, kwa maana wanakutana kwa pamoja mahala pa kazi ama wanakutana pamoja kwenye vikundi vyao, wanaweza zile changamoto zao zinatatulika. Sasa wakafikiri wale ambao wenye mahitaji maalum wataweza kuwafikiaje? Wakaona sasa ili tuweze kuwafikia wale wenye mahitaji maalum na kutimiza lengo la kuanzishwa kwa hii siku, basi ikakubalika kuanzia ile tarehe 1 mpaka tarehe 7 yafanyike matendo ya huruma kwa wanawake mahala pa kazi, aidha wakitembea kwenye kufika sehemu zile za kutoa yale matendo ya huruma, yakiwepo ni mahospitalini, kwenye vituo vya hivi vya kulelea watoto yatima, kwenye vituo hivi vya kulelea wazee.
Na misaada kwa hiyo wanafanya kwenye vyama tofauti tofauti, yani mikoani huko, si ndio, kwenye nani zenu?
Ndugu mtangazaji, na hii sio kwa ajili kwa chama cha TUGHE tu, ni pamoja na vyama vingine vyote vya wafanyakazi. Wale wafanyakazi wanawake wanazunguka, wanatoa hiyo misaada kwenye hivyo vituo vya kulelea watoto yatima, watoto waliotupwa, kwa wanavyopelekwa pale. Hii sisi sasa kama wafanyakazi wanawake wa TUGHE, mimi nasemea wa TUGHE sana kwa sababu ndiko chama changu mimi ni lipo.
Umo. Ya sawa.
Tunapeleka misaada mbalimbali, yakiwepo mashuka, tunapeleka mafuta, tunapeleka unga, tunapeleka sabuni, tunapeleka madaftari, kalamu, umeona, na vitu kama hivyo. Tunaenda tunavipeleka kwenye watu wenye mahitaji maalum. Pamoja na hayo, tunakuwa pia na shughuli nyingine ambayo tunaifanya kwenye hii siku za wanawake duniani, kwenye vyama vyetu. Kwa mfano mimi katika chama changu hiki chama cha TUGHE, pia ni kuelimisha.
Okay.
Tunatoa elimu kwa wale wafanyakazi wanachama, wafanyakazi ambao pia hawajajiunga na chama, waweze kujiunga na chama ili waweze kupata faida zilizopo ndani ya chama chetu cha TUGHE hiki.
Okay.
Ndio.
Na elimu mnazitoaga kwenye mazingira gani? Yaani kipindi gani?
Hizi elimu huwa tuna ziara tunafanya. Ziara tu, wakati mwingine tunafanya ziara za kutembelea mikoa. Ndani ya mikoa tunayotembelea tunaingilia kwenye mahospitali, tunakaa na wafanyakazi.
Okay.
Tukikaa na wafanyakazi tunawaelimisha. Hatuwaelimishi tu kujiunga na chama, pia tunawaelimisha juu ya wafanyakazi wote kwa ujumla. Sasa maadili ya kazi, Maadili mahali pa kazi, uwajibikaji mahala pa kazi, nidhamu mahala pa kazi, kwa sababu katika kuwafundisha hii itawafanya pia wafanyakazi wao wafanye kazi kwa amani na utulivu. Na hii pia itamsaidia mwajiri aweze kutulia, kutafuta namna gani atakavyoweza kufanyaje kuwasaidia wale wafanyakazi. Na pia pamoja nao tunawaelimisha juu ya sheria za kazi, mahala pa kazi.
Na kwa huwa mnafanya hiyo ziara, mnazifanya mara ngapi kwa mwaka au ni kuelekea tu hii siku ya mwanamke duniani? Yaani huwa hiyo ziara kutoa elimu kwenye taasisi kama ulivyosema, na hasa tukizungumzia kitaifa kwenye nafasi yako hiyo ya katibu wa kamati za wanawake. Yaani mnapozunguka mikoani huwa ni kwa kipindi gani? Yaani kwa mwaka labda amejiwekea mara ngapi kuzunguka na nini, ama ni vikao ndio vinakaa vinapanga?
Kwa mwaka tumejiwekea kuzunguka zaidi ya mara 3 kwa mwaka. Na pia huwa tuna ile siku maalum ile tunaita ni siku ya kutoa semina za wafanyakazi na waajiri na viongozi wa wafanyakazi, viongozi wa TUGHE. Huwa tunafanya mara moja kwa mwaka. Kila mwaka tunaadhimisha na tunaalika tu, sio kwamba tunaalika tu wale wafanyakazi wa serikali, ni wafanyakazi nchi nzima,
Okay. Natoa elimu.
wakiwemo viongozi wa wafanyakazi, makatibu, wakurugenzi, viongozi wa matawi. Tunaenda tunawapatia semina ambazo zinaendeshwa na viongozi waliotoka kwenye source. Kwa mfano kama tukisema kwamba atatokea mtu atafundisha juu ya sheria za kazi mahala pa kazi, tunawatoa kwenye source kabisa ile ambako watu wanafundishwa wanaelewa. Tukisema kwamba tutafundisha mtu wa maadili, anatokea kwenye source kabisa ile ambao kuelewesha wafanyakazi nini wajibu zao mahala pa kazi. Kwa hiyo kwa namna tunafanya kila mwaka ili lengo letu wafanyakazi waweze kufanya kazi wakiwa wanatambua wajibu wao, wakiwa wanatambua nini wanachopaswa kufanya kwa mwajiri wao na waajiri wao pia nini wanachopaswa kuwafanyia wafanyakazi wao, ikiwemo kuelekeza zile sheria za kazi mahala pa kazi.
Okay. Sawa. Mjawaza kwa sababu umesema changamoto hizo zinaanzia nyumbani. Hamjawaza pengine kuifikia jamii ukiachilia mbali wafanyakazi yani. Hamjawaza hicho kitu labda kwa nafasi yenu nyie katika kuboresha sasa?
Sisi ambacho kitu tumeanzia nacho kama kamati za wanawake, tulianza kutoa mikopo kwa wafanyakazi wanawake wakopeshane, yaani wakopeshane kwa riba ndogo sana, ili mkwamue pale mahala pa kazi. Hiyo tumeshaitoa baadhi ya kwenye mikoa 10, na ndio wanawake wanaendelea kukopeshana, kutatua changamoto zao za maisha, kutatua changamoto zao zile ndogo ndogo mahala pa kazi.
Okay.
Kwa upande, ndugu mtangazaji, kusema kufikia jamii ile ambayo iko nje na mfumo,
Iko nje na mfumo rasmi yani wa ajira. Yani ambao sio waajiriwa yani.
nje na mfumo wazi wa ajira, hapo kwa kweli hapo hicho kipengele labda tukakiwaze zaidi, kwa sababu tuliwaza
Wale waajiriwa.
wale waajiriwa tu kwanza, na pia hicho ni kitu ambacho umetuongezea hicho tukakiwaze zaidi, ili tuone kwamba kweli wanapaswa pia wale kufanyaje, wale walioko nje na ajira wanaweza kusaidika.
Sawa. Sawa, kwa sababu inavyoonekana ni kama hii siku ni rasmi zaidi kwa wanawake ambao wako kwenye ajira. Yaani wale wengine wa mtaani ni kama hawaitambui. Ndio maana nikajaribu kusema kwamba ni kwa nini hamjawaza kuwafikia na wale wengine, kwa sababu naona na wale pia unakuta wengine wana changamoto kama ulivyozisema hizo.
Sasa
Sawa.
wale ni kweli wana changamoto kubwa. Nafikiri ndugu mtangazaji, hii umeniongezea kitu ambacho hiki tunaweza tukaenda tukakaa tukajadili tukawaza kwamba je, tuko zaidi kwa wafanyakazi wale wanaopata changamoto.
Sawa.
Je, wale walioko nje ya kazi tunawafikiriaje?
Vipi?
Ili itabidi imelichukua tukaone namna ya kulifanyia kazi.
Sawa. Sawa. Umesema kuna mikopo pia ambayo inakuwa inatolewa kwenye vikundi hivyo vya wanawake ambavyo kwa riba nafuu. Labda unifafanulie kidogo. Tunaona TUGHE huwa kuna makato kwa wafanyakazi, kwa wafanyakazi ambao kwenye mfumo wana makato yale. Labda pengine hiyo mikopo hiyo mikopo ya riba nafuu sana ambayo ni kama kuwezesha mlivyosema.
Wanaipata kwenye hizo fedha au kuna fedha zingine ambazo wenye wamama mnachanga nje na hizo?
Ndugu mtangazaji, hizi fedha ni fedha zinatolewa na makao makuu ya chama. Sio kwamba ni watu wanachanga, hapana. Zinatoka makao makuu ya chama zinakuja kuwawezesha wanawake. Hazichangwi tena na wanawake ama kusema zinakatwa kwenye zile asilimia za mfanyakazi anakatwa. Ile ndugu mwezeshaji, ndugu mtangazaji, ile unayoiona asilimia fulani inakatwa kwenye mshahara wako ni sawasawa na bima ya afya.
Okay.
Ni sawasawa na bima ya afya. Maana hilo swala au maswala nimekutana nayo sana mara nyingi. Ni sawa, ni kama bima ya afya. Mtu anapokatwa bima ya afya, anakatwa imsaidie kufanya matibabu yake wakati anapopata shida.